Leo nina furaha sana.
I'm so glad today.
Nilivyosikia kaka Alex anasema eti kwamba Aliamto atakuwa na neno la kushuhudia,
When I heard Brother Alex say that Aliamutu has a word to testify,
nikasikia tunda la Roho limefanya chwa moyo wangu.
so on my heart I want a flesh into my heart.
Juu tangu niolewe na mume wangu sijasikia asimame mbele za watu kanisani akashuhudia.
Since I get married to my husband, I've never seen him stand in front of people and testify.
Lakini alikuwa akiongeongea kila siku, ipo siku tu tasimama nishuhudie makuu Mungu amenitendea.
He used to say that there is one day I'm going to stand in front of people and testify my God.
Nikawa namsukuma namwombea Mungu amsimamishe siku moja, lakini leo Mungu ametenda.
I was pushing him every time and praying for him so that he can stand in front of people and testify his God. But
Kweli siku hiyo niliposikia hiyo habari kutoka Kongo,
that day when I heard that news from Congo,
kwanza nilizimiaga.
I fainted.
Juu habari bora ije kusikia eti mtu aliumwa afu akafariki, lakini kusikia eti kwamba mume wako amefariki au yuko maitiiti sio jambo rahisi.
So better to hear that people get sick instead of just get news that say that your husband has died.
Nikasema Mungu wangu, hivi nakuwa mjane wa miaka 20 na vitu, Yesu nisaidie.
And then I said to my God, oh my God, so I'm going to be a widow while I'm still 20 and something years old.
Kweli nilipeleka hitaji zangu kwa wachungaji, japo alikuwa Kongo, mimi nilikuwa Tanzania.
And I take my request to my pastors, even if he was in Congo and I was in Tanzania.
Nilishukuru Mungu alisikia hitaji yetu, na Mungu atubariki, aendelee kutuzidishia mengine ambayo yatatujia hata kwa mbele, ishindwe na iregee katika jina la Yesu.
And
Yes, hallelujah. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God, church.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
We hallelujah.
Haleluya.
Are you happy to be in the house of the Lord?
Je, unafurahi kuwa katika nyumba ya Bwana?
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
We want to come to a time of prayer.
Tunaenda katika muda wa maombi.
We are going to pray for everything at this time.
Tunaenda kuombea kila kitu wakati huu.
Hallelujah.
Haleluya.
Pray for our offerings.
Tutaombea matoleo yetu.
And we're going to pray for the requests that we have in this box.
Tutaenda kuombea mahitaji tulionayo katika hili boksi.
Hallelujah.
Haleluya.
And also, if you have a prayer, will we all stand up at this time? If you have a prayer, if you'd like to join together in prayer,
Tafadhali tusimame. Kama una lolote ambalo unapenda tushiriki pamoja katika kukuombea, tunakukaribisha hapa mbele, uje hapa mbele.
we want to invite you also to come forward. Hallelujah.
Haleluya.
As I'm standing here today,
Kama ninavyosimama hapa leo,
I feel that there are some that are feeling a lot tired today.
najisikia kwamba kuna watu ambao, naona kuna watu wengine wanajisikia kwamba wamechoka sana siku ya leo.
It is the beginning of the year,
Huu ni mwanzo wa mwaka,
but you may be feeling very weak already.
lakini unaweza ukajisikia kwamba umechoka.
You are feeling very tired already.
Unajisikia tayari umeshachoka tayari.
You don't have strength to run.
Unajisikia ni mdhaifu, huna nguvu tena za kuendelea.
I want to pray for you today.
Napenda nikuombee leo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Sometimes we go into the new year
Kuna wakati mwingine tunaanza mwaka mpya
and we think we have all the energy.
na tunadhania kwamba tuna nguvu za kuanza mwaka.
But when we start, we start feeling very weak.
Lakini tunapoanza tu tunaanza kujisikia udhaifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Because the new year, it doesn't mean that you have extra strength that has been given to you.
Kwa sababu unajua mwaka mpya haimaanishi kwamba una nguvu ya ziada ambayo umepewa, lakini ni muendeleo wa maisha.
But it is a continuation of life. Nothing has changed.
Hakibadiliki kitu.
You still have to move on.
Unatakiwa uendelee kusonga mbele.
You still have to go on.
Unatakiwa uendelee kusonga mbele.
Everything that you've been doing, you still have to do it.
Kila kitu ambacho umekuwa unafanya bado unatakiwa uendelee kukifanya.
And sometimes it's not easy.
Na wakati mwingine sio rahisi.
But we want to pray for us today.
Na tunaenda kuomba leo.
Hallelujah.
Hallelujah.
So, Father, thank you for the offerings that you have given us today. Father, thank you for every hand that you have given today. Father, thank you, Lord, Father, for helping them, Father, to touch their pockets to be able to give unto your work, to be able to give unto your ministry. And Lord, we continue to see your many blessings. Father, we continue to see your helping hand, Almighty God, from your people, from your children, Almighty God, as they are compelled In their hearts to give. And Lord, we thank you, Lord. Father, we say thank you. Thank you, Lord Almighty God, Father, for remembering us. And thank you, Lord Almighty God, Father, for the greater things that you have for your congregation, the greater things that you have for your church, Almighty God. Father, everything that you are setting up, Almighty God, Lord Almighty God, that your church may be established in this nation, Almighty God, in this place of Cincinnati. So, for Father, we say glory to God. And Father, thank you for every request that is in this box today. As we stand before you, Lord, we lift up this request unto you, Lord. Father, we say, blessings, Almighty God, unto these requests, Almighty God, according to your name, according to the faith that you have given us in the name of Jesus Christ. Father, for you say we are to ask in the name of Jesus. And Lord, we say we stand here not on our own strength, but in the name of Jesus. We say, Lord, Lord, do it, Almighty God, for these your people. Do it for your children. Lord Almighty God, let it not wait. Let it not wait, even though we have put them in, Father, hoping to the end of the year. Lord, I pray today, today, do it, Almighty God, for them, oh God, in the name of Jesus. And Father, here are your children standing before you. Lord Almighty God, they may feel tired, Almighty God. They may feel weaker, Almighty God. Oh Lord, and some in desperation, and some, Almighty God, just tired of every wind, every persecution, Father, coming around them. Lord Almighty God, Father, even though they may be here, Father Almighty God, they are connected somewhere, somehow. They are connected with friends. They are connected with the relationships. Almighty God, across the world, in Africa, here in the States, Almighty God. But Lord, I pray, Almighty God, that as they continue to wait upon you, Lord, I pray, Father, give them new strength, oh God. Lord, give them courage. Give them courage to not get tired, to get up in the morning. Lord, Father, give them courage. Give them courage, Almighty God, to have the patience to listen when they do not feel that they want to listen to anything. Lord, I pray, give them courage. Give them strength, Almighty God, to connect, Almighty God, with their time, with who they are. Lord Almighty God, as they sit together, Father, to have patience with one another, to wait upon each other, Lord, to pray together when they sit in the house to have dinner. Lord, I pray, Almighty God, that unity, Lord Almighty God, that they've been cultivating in their relationships, may it continue to grow. Father, in the name of Jesus, every facet of their life cover it. Every part of their life, Lord, cover it. In Jesus' holy name. Thank you, Father, for your church. Thank you, Lord, Father, for these your people. In the name of Jesus, Father, we pray and believing in your Spirit, Almighty God, to help us to do it. In Jesus' holy name we pray. Amen. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Oh, yes, Lord. Hallelujah.
Hallelujah.
Our God is a wonderful God.
Mungu wetu ni Mungu wa ajabu sana.
He continues to encourage us every day.
Anaendelea kututia moyo kila siku.
He continues to bless us every day.
Anaendelea kutubariki kila siku.
Last Sunday we were learning about the treasure that we have in these earthen vessels.
Jumapili tulijifunza kuhusu hazina tulionazo katika miili yetu.
And we realized that we have the Holy Spirit within us.
Na tukajifunza kwamba tuna Roho Mtakatifu ndani yetu.
And we realized that we have Jesus Christ inside of us.
Na tukajifunza kwamba tuna Yesu Kristo ndani yetu.
So we are no longer a people who just looking at the law.
Kwa hiyo sisi sio watu wa kuangalia sheria tu,
But we have Jesus inside us.
lakini tuna Yesu ndani yetu.
And the Holy Spirit continues to guide us.
Na Roho Mtakatifu anaendelea kutuongoza.
And the Holy Spirit continues To move with us.
Na Roho Mtakatifu anaendelea kusonga mbele pamoja nasi.
And as I was praying unto God this week,
Na kama nilivyokuwa nikimuomba Mungu wiki hii,
a question kept coming in my mind.
swali likawa linakuja katika akili yangu.
Sometimes we talk about faith.
Kuna wakati tunazungumzia kuhusu imani,
And as we talk about faith,
na tunapokuwa tukizungumzia imani, kuna mtu anaweza kauliza akasema, mchungaji,
someone may ask and say, Pastor, how do I get this faith?
hivi nitaipataje hii imani?
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. How do I get this faith?
Ni jinsi gani naweza nikapata hii imani?
You see, the issue of faith,
Unajua masuala ya imani
it has been reduced
ni kitu ambacho kimeshushiwa heshima yake.
to just joining the church.
Inachukuliwa kwamba kujiunga na kanisa tu.
Sometimes a person will join the church
Kuna wakati mtu anajiunga na kanisa
and they will feel that they have connected with God.
na anadhania kwamba tayari amejiunganisha na Mungu.
There is a separation of being a church member
Kuna tofauti ya kuwa kati ya kuwa mwanachama wa kanisa
and having the faith of God inside you.
na kuwa na imani ya Mungu ndani yako.
There is a difference here.
Kuna tofauti hapa.
Being a child in a family
Kuwa mtoto katika familia
and your parents are worshippers,
na wazazi wako ni waabudu wazuri,
and you feel that you are born into this family
na wewe unajua kwamba umezaliwa katika hiyo familia
and your family has been going to church all this time.
na familia yako inaenda kanisani kila wakati.
So you feel you're also now a member of the faith.
Kwa hiyo na wewe unadhania kwamba tayari na wewe ni mtu wa imani.
But faith, as we learned from the word of God,
Lakini imani, tukijifunza kutoka katika neno la Mungu kwamba inakuja kwa kusikia na kwa kusikia neno la Mungu.
that it cometh by hearing, and hearing of the word of God. So in many times, when we think about faith,
Wakati mwingi tunapowaza kuhusiana na imani
we do not realize that, the word of God yet to be preached.
hatuelewi kwamba neno la Mungu lazima lihubiriwe.
Sometimes how can we understand
Wakati mwingine ni jinsi gani tunaweza tukaelewa
if no one tells us about God?
kama mtu hajatuambia kuhusiana na Mungu?
So how can we understand?
Na tutajua elewaje?
Sometimes it is difficult to understand
Wakati mwingine ni vigumu kuelewa
if no one says anything about God.
kama hakuna mtu atakayesema kuhusiana na Mungu.
I want you to understand here about a man of God.
Napenda uelewe kuhusu mtu wa Mungu katika kitabu cha Mathayo sura ya 3.
In Matthew chapter 3, there was a man here by the name called John.
Kuna mtu jina lake anayekuwa anaitwa Yohana.
They called him John the Baptist.
Walikuwa wanamuita Yohana Mbatizaji.
So this man came preaching the word of God.
Huyu mtu alikuja akahubiri neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. And as he was preaching, he was emphasizing on repentance.
Na alipokuwa akihubiri, alikuwa anahubiria kuhusiana na kutubu.
Many churches no longer want to talk about repentance.
Makanisa mengi hayataki tena kuhubiri kuhusu kuambia watu kwamba watubu.
Many preachers no longer want to talk about repentance.
Wahubiri wengi hawataki tena kuhubiria kuhusu kutubu.
But the reason why Jesus Christ wants us to understand about repentance,
Lakini sababu kwa nini Yesu anataka tuelewe maana ya kutubu
it is because he loves us.
ni kwa sababu anatupenda.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Whenever Jesus is talking about repentance, it is because of love for us.
Popote Yesu alipokuwa akizungumzia kuhusu toba ni kwa sababu ya upendo wake alionao juu yetu.
So with a good change of attitude,
Kwa hiyo kubadilisha tabia
we can always be excited
tunaweza tukaweza kulifurahia hicho.
whenever we speak about repentance.
Tunapaswa tufurahie tunapoanza kuzungumziwa kuhusu swala la kutubu.
Isaiah 43 to 5. Can you read that? Can you read Isaiah 40 verses 3 to 5? Can you start just to start from 1 and up to 5?
Isaiah 40. Isaya
Isaiah, no, read Matthew chapter 3, sorry.
Mathayo sura ya 3.
Matthew chapter 3, verse 1 to 5 in Swahili.
Tutasoma Mathayo sura ya 3, tutaanza mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Amen.
Siku ile aliondoka Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Wayahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake.
Naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwitu. Ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi yote na nchi zote za kando kando ya Yordan.
Hallelujah.
Haleluya.
Then all Jerusalem, all Judea and all the region on verse 5 around Jordan went out to him to hear the word.
Mstari wa 5, ndipo alimwendea Yerusalemu, Uyahudi yote na nchi zote kando kando ya Yordani.
And you can see here that what John was doing here.
Na tunaona kitu ambacho Yohana alichokuwa anafanya hapa.
He was fulfilling the prophecy of Isaiah 40 verses 3 to 5.
Alikuwa anatimiliza unabii wa Isaya uliotabiriwa ulio katika kitabu cha Isaya sura ya 40 mstari wa 3 mpaka wa 5.
Hallelujah. Can you go to Isaiah 40, 3 to 5 and read that one?
Haleluya. Tutaenda kusoma kitabu cha Isaya sura ya 40 mstari wa 3 mpaka wa 5.
I just want people to hear.
Isaya 40:3-5 inasema, sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu.
Yes.
Kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipoparuza patasawazishwa. Na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya.
Hallelujah.
Haleluya.
You see, what was going on here?
Kilichokuwa kinaendelea hapa,
John was already preparing the way of the Lord.
Yohana alikuwa tayari anaandaa njia ya Bwana.
He was the bulldozer.
Alikuwa ni kama ile trekta ya bulldozer.
He was just making the path straight for Jesus,
Alikuwa anatengeneza njia kwa ajili ya Yesu,
getting ready for the coming of Jesus Christ.
kujiandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo.
You see, John was regarded as a herald.
Kwa hiyo Yohana alikuwa anachukuliwa kama herald.
Herald or the, he was, you know, a herald is a person
Huyo herald
who yells out in the name of a dignitary or somebody important as they walk in.
ni mtu ambaye anapiga kelele ya kuita, ya kupiga kelele ya juu kumuita mtu yule mkubwa ambaye atatokea nyuma yake, ambaye atakuja nyuma yake.
For those that have gone to court,
Kwa wale ambao mfano mmeingia mahakamani, ukiingia mahakamani kabla ya hakimu hajaja pale mahakamani,
and when you go to court, and when the judge is about to come in, they ask everybody in the court to stand up.
wanamuomba kila mtu aliyoko mahakamani asimame.
And they will say, court is now in session.
Na wanasema sasa mahakama inaanza kazi.
And they'll say, Judge so and so presiding.
Na watasema hakimu fulani fulani ndo anakuja kusimamia kesi.
And they will say the year.
Na watasema mwaka,
And they say, oh yeah, oh yeah, oh yeah.
na ndio watasema hivyo oye oye oye.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
So here John was heralding the coming of Jesus Christ.
Kwa hiyo hapa Yohana alikuwa anapiga kelele kuhusiana na ujio wa Yesu Kristo.
He was heralding the coming of the Messiah,
Alikuwa anauandaa ujio wa Masaya, yule ambaye atauokoa ulimwengu, atakayeokoa taifa.
the one who would save the world and save the nation. So he was calling out unto the nation of the Jewish people
Kwa hiyo alikuwa anaita katika taifa la Waisraeli
to come and hear the gospel of Jesus Christ.
waje wasikie injili ya Yesu Kristo.
How can you come to faith?
Sasa utakujaje katika imani?
How can you come to understanding about God?
Utakujaje kumwelewa Mungu?
First of all, you have to hear about Jesus.
Kwanza unapaswa umsikie kuhusu Yesu.
You have to understand about Jesus.
Lazima uelewe kuhusu Yesu.
Who is Jesus Christ?
Yesu Kristo ni nani?
Hallelujah.
Haleluya.
So he was ushering the coming of Jesus Christ.
Kwa hiyo alikuwa anaandaa ujio wa Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
And his key emphasis,
Na yeye alichokuwa akisisitiza sana,
his keynote was on repentance.
ujumbe mkubwa ulikuwa ni kuhusu kutubu.
And he was preaching repentance.
Na alikuwa anahubiri toba.
Hallelujah. You know what repentance is?
Haleluya. Unajua kutubu maana yake nini?
We have talked about repentance in many times.
Tumezungumzia kuhusu kutubu mara nyingi.
Repentance is calling people's hearts
Kutubu ni kuita mioyo ya watu
to be right before God.
ili kwamba iwe sahihi mbele za Mungu.
He was helping the people to get ready
Alikuwa anawaandaa watu wajiandae
to receive the message of the Messiah.
ili kwamba wapokee ujumbe wa Masia.
Our hearts have to be ready to hear the message of the Messiah.
Mioyo yetu inapaswa iwe tayari kusikia ujumbe wa Mesia.
Hallelujah.
Haleluya.
To repent, it is a verb.
Kutubu Ni kitendo, thank you.
Kitendo.
A verb is a doing word.
Kitendo ni kufanya jambo.
Hallelujah. It is a word that requires action.
Haleluya. Ni kitendo kinachohitaji kutenda.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So instead of just being a member,
Sasa badala ya kuwa mwanachama tu,
you have to take action towards repentance.
unatakiwa uchukue hatua ya kuelekea kwenye toba.
Sometimes you do not realize how much it is to have a repented heart.
Wakati mwingine unaweza labda usielewe ni jinsi gani inapokuwa kuwa na moyo uliotubu.
But having a repentant heart,
Lakini ukiwa na moyo ambao umetubu, umetoa moyo wa toba, inamaanisha kwamba unaelewa ulipokuwa
it means you understand where you have been and you know now where you are.
na unajua sasa uko wapi.
So this word here in the Greek,
Hili neno hapa katika kwa Kigiriki wanasema metanoia.
it's metanoia. Hallelujah.
Haleluya.
The word literally means
Neno hilo maana yake halisi inamaanisha kwamba hakuna baada.
no after. No after.
Hakuna baada.
You know, as mentioned here in Matthew 3 verse 2.
Ukienda katika Mathayo 3:2, haleluya.
Hallelujah. No after, it means that after you have done some things that you have done,
Hakuna baada inamaanisha kwamba baada ya kuwa umefanya kile ambacho umeshafanya
and you begin to regret on those things,
na ukaanza kujutia yale uliyofanya,
and you know that these things are not good before God,
na unajua kwamba haya mambo sio mazuri mbele za Mungu, kwa hiyo unageuka
then you turn around. No longer do I want to go back to these things.
unasema kwamba sitaki kurudi tena kwenye hivi vitu.
My heart is sad.
Moyo wangu umeumia, moyo wangu nasikia kuhukumiwa
My heart feels convicted that I have sinned before God.
kwamba nimetenda dhambi mbele za Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And many of us are in repentance every day.
Na wengi wetu tunakuaga tuna moyo wa kutubu kila siku.
And let me tell you, it's okay, because God is continuing to clean us.
Na ngoja nikwambie, ni sawa, kwa sababu Mungu anaendelea kutusafisha.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
But it is important to leave all your sins
Lakini unajua ni muhimu kuziacha dhambi zako zote
and now begin to go after God.
na kuenda mbele za Mungu.
It means a change of mind
Inamaanisha kwamba unabadilisha wewe akili yako
based on the knowledge of Jesus Christ.
kulingana na jinsi ambavyo unamfahamu Yesu Kristo, ufahamu ulionao juu ya neno la Mungu.
The knowledge that is in the Word of God. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So former actions,
Kwa hiyo kutokana na matendo yangu unaanza kubadilisha.
you begin to change them. Then you begin to have a change of will.
Unaanza kubadilisha kule kupenda kwako au kutaka kwako.
Those things that you like doing so much,
Yale mavitu ambayo unapenda kuyafanya sana,
that you know these things do not glorify God,
unajua, ukijua kwamba hivi vitu havimtukuzi Mungu, unaanza kuviacha nyuma.
you begin to leave them behind. And you begin to focus onto God, your Savior.
Unaanza kuweka unaweka kutegemea kumtazama Mungu,
And begin to worship God with all your heart,
na unaanza kumwabudu Mungu kwa moyo wako wote na kwa moyo wako, roho yako yote, na kwa roho nafsi yako yote,
with all your spirit, and with all your soul. And beginning to do what is right.
na kuanza kufanya yale yaliyo sahihi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So John was preaching that.
Kwa hiyo Yohana alikuwa anahubiria hivyo.
He was preaching a message of repentance.
Alikuwa anahubiri ujumbe wa toba.
Jesus Christ had not yet come.
Yesu Kristo hakuja, alikuwa hajaja bado,
But he was saying that Jesus is about to come.
lakini alikuwa anasema kwamba Yesu anakaribia kuja.
And he was saying that he is mightier than I am.
Na alikuwa anasema Yesu ana nguvu kuliko mimi.
Hallelujah. And he was saying when he comes, he is going to baptize you with the Holy Spirit and with fire.
Haleluya. Na alikuwa anasema atakapokuja ataenda kukubatiza kwa na Roho Mtakatifu na kwa moto.
And sometimes when we think of the Holy Spirit
Na wakati mwingine tunapofikiria kuhusu Roho Mtakatifu, tunapofikiria kuhusu moto, tunagundua vitu viwili hapa.
and when we think of fire as well, we realize two things here. That, already John was speaking about judgment when he talks, he was speaking about punishment.
Kwa sababu Yohana alikuwa anazungumzia kuhusu hukumu,
And that is where many preachers do not want to talk about,
na hapo ndipo wahubiri wengi hawapendi kuzungumzia,
because they don't want people to feel sad
kwa sababu hawataki kufundisha vitu ambavyo vitawahuzunisha watu, kwamba Mungu atawahukumu watu.
that God will punish people. Hallelujah.
Haleluya.
They don't want a God who will put people in a fiery furnace.
Hawataki Mungu ambaye atawatupa, hawataki kumzungumzia Mungu kwamba atawatupa watu kwenye moto wa jehanamu.
So they want a God who is always loving.
Kwa hiyo wanapenda wahubiri tu kwamba Mungu ni ana upendo.
God is always loving.
Mungu ni wa upendo.
But God, He has required us,
Lakini Mungu anatutaka
as we were worshiping today,
kama tulivyokuwa tukiabudu leo, nilisikia mtumishi wa Mungu akisema
I heard the servant of God say that God created us
kwamba Mungu alituumba ili kwamba tumwabudu yeye.
that we can worship Him. Hallelujah.
Haleluya.
That's where He gets His glory.
Ndipo anapopata utukufu wake.
So sometimes we ask ourselves, what is it that we need to leave away?
Kwa hiyo wakati mwingine tunajiuliza, ni vitu gani tunavyopaswa kuviacha?
What is it that we need to throw away?
Ni vitu gani tunavyopaswa kuvitupa?
I want us to go to Romans.
Tutaenda kitabu cha Warumi.
If we go to Romans
Tukienda kitabu cha Warumi
on chapter 1,
sura ya kwanza,
on Romans 1,
Warumi 1
it says, if you read, from verse 29, I want to read 29 to 32.
inasema, Warumi 1:29 mpaka 32
It's talking about the things that are in the world today.
inazungumzia mambo ambayo yako duniani leo.
What are these things? Can you begin to mention them, brother?
Ni vitu gani hivyo?
I want you to hear them.
Napenda uyasikie. Wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya, wamejawa na husuda na uuaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi wao, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba wayatendayo hayo wamestahili mauti, wanayatenda hayo, wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nao wayatendao.
Amen.
Amen.
It is hard to hear
Ni vigumu kuvisikia
that those who practice such things
kwamba wale wote wanayoyatenda haya wanastahili kufa.
are deserving of death. Not only do the same,
Sio kutenda dhambi tu,
but also approve
lakini vile vile kukubaliana
of those who practice them.
na wale ambao wanayatenda hayo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
God loves us.
Mungu anatupenda.
So he is warning us that we need to come out of these things.
Kwa hiyo anatuonya kwamba tunapaswa tutoke nje ya hivi vitu.
That's where repentance is.
Hapo ndipo toba ilipo.
When you decide to leave all these things,
Unapoamua kuyaacha haya yote,
when you decide to leave everything,
unapoamua kuviacha hivi vyote,
to leave all unrighteousness,
kuyaacha yote yasiyo ya haki
which is sexual immorality,
ambayo ni dhambi ya zinaa, ubaya,
wickedness, covetousness, maliciousness,
husuda,
full of envy,
wivu,
murder,
uuaji,
strife, deceit,
kudanganya,
evil-mindedness,
akili ya kuwaza mabaya,
being a gossiper, whisperer,
kuwa mwenye kusingizia,
being a backbiter,
kuwa mwenye jeuri,
being a hater of God,
kuwa mwenye kumchukia Mungu, kuwa mwenye jeuri, mwenye majivuno, kuwa mtu wa kujisifu,
being violent, being proud, being boasters, inventing evil things, of crafting evil things.
mtu wa kutunga mambo mabaya.
Hallelujah.
Haleluya.
He is showing us everything.
Anatuonesha mambo yote.
God is speaking through Paul.
Mungu anazungumza nasi kupitia Mtume Paulo,
And Paul is told to say these things.
na Paulo akayasema haya yote,
And Paul is asked to say these things with boldness.
na Paulo anatusisitiza kuyasema haya kwa ujasiri,
Go and tell the church that I love so much.
kwamba nenda ukawaambie kanisa kwamba na ambalo nawapenda,
Go and tell the people of God that I love so much.
nenda ukawaambie watu wangu wa Mungu ambao nawapenda sana,
I don't want any of them to perish.
nisitopenda hata mmoja wao aangamie.
I want them to live well with one another.
Napenda wao waishi vizuri kati yao.
Wherever you allow these things in your life,
Unakaporuhusu haya yote katika maisha yako,
you are removing hope in your life.
unaondoa tumaini katika maisha yako,
You are removing success in your life.
unaondoa mafanikio katika maisha yako,
You are only calling for yourself enmity.
unajiitishia uadui ndani yako,
You are calling for yourself Rest.
Unajiitishia kutokuwa na amani ndani yako.
Hallelujah.
Haleluya.
There are people that no longer can experience peace in their hearts
Kuna watu ambao hawapati amani katika mioyo yao tena,
because they are always thinking someone is going to do something to them.
kwa sababu saa zote wako wanafikiria kuna mtu atawafanyia kitu ndani yao, kwa sababu wanaishi kama tunavyoona hivi.
Because they live like this. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. If you live in sexual immorality,
Ukiwa naishi katika maisha ya namna hii, ugonjwa wowote ambao unakushika
any sickness that you suffer, you start thinking it's connected to what you have been doing.
utaanza kufikiria kwamba ni unatokana labda ya vitu ambavyo ulivyofanya.
You don't experience peace in your heart.
Haupati amani katika moyo wako.
Hallelujah.
Haleluya.
Do not covet anybody's things.
Usianze kufuatisha vitu vya mtu mwingine.
Being covetous. Being covetous. Having covetousness.
What verse 29?
Yes, on 29. After wickedness, covetousness.
Wamejawa na husuda na uaji na fitina na hadaa.
Yes.
Yes.
Hada.
Hadaa.
Hallelujah.
Haleluya.
There are people that are not content in life.
Kuna watu ambao hawatosheki katika maisha yao.
Whatever they have,
Kwa chochote wanachokuwa nacho wanataka kingine zaidi.
they want something extra. They don't see any good in others anymore.
Hawawezi kaona jambo zuri kwa watu wengine hata kidogo.
They wish they could be those people.
Wanatamani wangekuwa ni hao watu.
But remember what I told you the other day.
Unakumbuka nilichokwambia siku za nyuma?
People must be encouraged when they see you.
Watu wanapaswa watiwe moyo wanapokuona.
People must be encouraged in your presence.
Watu wanapaswa wafarijike wanapokuona wewe.
Whenever people see you, they must be happy because you are around.
Watu wanapokuona wewe lazima wafurahi kwamba sababu uko pamoja nao.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
There are some people when they come around,
Kuna watu ambao wanapotokea sehemu unaanza kujisikia huzuni ndani yako.
you start feeling sad inside you. Why? It's because you know who they are.
Kwa nini? Kwa sababu unawafahamu jinsi walivyo.
Every good thing that happens to you, they can't celebrate with you.
Kila jambo zuri linalotokea kwako hawawezi wakafurahia, hawawezi wakawa na furaha pamoja na wewe.
They cannot be joyful with you. They wish it was them.
Wanatamani kingekuwa chao,
They always wishing it had happened to them.
wanatamani kingekuwa kinatokea kwao tu.
You cannot live like that.
Huwezi ukaishi maisha ya namna hiyo, lakini uwe mtu ambaye unapenda,
But you must be a person who is loving, who can be joyful with others, and be an encourager.
ambaye unafurahia pamoja na wenzao, unakuwa mtu wa kuwafariji wenzio.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
I want to tell you of my grandmother.
Napenda nikwambie kuhusu bibi yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
My grandmother.
Bibi yangu namuita bibi bibi.
I called her my grandmother. Even though she was from my wife's side, she was the mother that gave birth to my wife's mother.
Hata wale ambao kutoka upande wa mke wangu alikuwa ni mama ambaye alimzaa mama wa mke wangu.
She really encouraged my heart.
Aliweza kuufariji moyo wangu, alifariji nafsi yangu.
She encouraged my soul. Every time we would drive to the village and we knew where she was living, that
Wakati mwingi tulikuwa tukienda kijijini tukijua alipokuwa anaishi kwamba
she deserved better.
alikuwa anastahili zaidi.
Hallelujah.
Haleluya.
But each time we arrived in the car and we were driving into the household, she was old.
Lakini kila wakati tukifika pale na gari, tulikuwa tukiendesha tukifika kwenye nyumba, alikuwa ni mzee.
She was old.
Alikuwa ni mzee.
It was difficult for her to walk.
Ilikuwa ni vigumu kwa yeye kutembea.
She was old, hallelujah.
Alikuwa ni mzee.
But when she saw the car coming in, she would stand up where she was.
Lakini akiona gari inakuja, alikuwa ana stand up, anasimama na ataanza kucheza.
And she would start dancing. And she would dance.
Na alikuwa anacheza, anacheza anapotupokea tukiingia nyumbani kwake.
She would dance as she received us into the household. And it encouraged my heart.
Unajua, iliufariji sana moyo wangu.
I would see that,
Nilikuwa nikikaa chini
and my heart would be encouraged.
na moyo wangu ulikuwa unainuliwa.
And I would see that, the blessings that she has, she is blessing us already.
Nilikuwa nikiona kwamba zile baraka alizokuwa nazo alikuwa anatubariki.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. She was not excited because we brought her some food.
Alikuwa hafurahi, alikuwa anafurahi sio kwa sababu tumemletea chakula.
But she understood that it is good to be remembered.
Alikuwa anakumbuka ni vizuri kukumbukwa.
She understood that it is good to see life Back.
Alikuwa anaelewa ni vizuri kuona maisha yanarudi kwake.
Jesus is happy for everyone who exercises metanoia.
Yesu anafurahi kwa kila mmoja ambayo anapiga kelele kwa ajili ya ujio wake.
Everyone who turns around and says, I'm leaving everything.
Kwa yeyote ambaye anageuka na kusema nayaacha yote, yale ubaya wote mimi nauacha nyuma.
All this wickedness I'm leaving behind. The church of God must leave every wickedness.
Kanisa la Mungu linapaswa kuacha ubaya wote.
The church of God must not have any backbiters.
Kanisa la Mungu linapaswa lisiwe na watu wanaoumana umana.
Do you know what a backbiter is?
Unajua nini maana ya kuumana umana?
Is someone who goes behind people
Ni mtu anakuja nyuma, anaenda nyuma za watu na kuanza
and goes, they destroy others.
wanawaharibu watu wengine.
When you're busy at your house sleeping, they are busy going around saying wrong things about others.
Wewe ukiwa nyumbani kwako labda umelala, wanaanza kuzunguka nyumba kwa nyumba, wanaanza kuongea mauongo juu yako.
Jesus is saying, repent, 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 repent.
Yesu anasema tubu, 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 tubu.
This is a year of faith.
Huu ni mwaka wa imani, ni mwaka wa imani,
A year of faith is leaving everything.
ni kuacha kila kitu, kila kitu.
Everything. Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah. In the year of faith, you are saying, God, I want to come as I am.
Ni mwaka wa imani wa ndani ya Mungu. Nasema nataka kuja kama nilivyo, nisaidie Mungu, nibadilishe moyo wangu, nibadilishe nafsi yangu, nibadilishe njia zangu, ili kwamba niwe pamoja na wewe, ili kwamba nikufurahie wewe katika kuabudu.
Help me, God. Change my heart. Change my spirit. Change my ways so that I can be present with you. So that I can enjoy you in fellowship. Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. When I think about these things,
Ninapofikiria haya mambo,
I see how much God loves us.
naona ni jinsi gani Mungu anavyotupenda.
In the middle of everything that is happening in the world,
Ndani ya mambo yote mnayoona yanatokea hapa duniani, tunasikia,
I'm hearing, like I told you that, we are on a different journey with everybody else.
tulikwambia kwamba tuko katika safari ya tofauti na wengine wote.
There are churches that have been in America for so many years.
Kuna makanisa ambayo yako Marekani miaka mingi,
And you hear them say that this is a year of greatness.
na unasikia wanasema huu ni mwaka wa mambo makuu.
Hallelujah.
Haleluya.
And you think, you can connect with that and say, it's a year of greatness.
Unadhani kwamba unaweza na wewe ikakuingia na wewe ukajiunga kwamba huu ni mwaka wa mambo makuu.
What greatness are you talking about?
Hivi ni ukuu gani tunaozungumzia?
Sometimes you may not know, you may not realize.
Kuna wakati mwingine unaweza usielewe.
Do not be a person who just, like I told you, don't run everywhere.
Usiwe ni mtu ambaye unakimbilia tu kila sehemu.
Understand where you are
Elewa mahali ambapo ulipo na anza kujenga kutokea pale.
and start building from there. Hallelujah.
Haleluya.
Know what is going around you.
Elewa kinachokuzunguka, kaa chini, msikilize Mungu na mruhusu Mungu azungumze na wewe.
Sit down. Listen to God. And allow God to tell you. Hallelujah.
Haleluya.
Then you can surely know
Na utajua kwa uhakika
what God wants you to do this year.
Mungu anachotaka ufanye mwaka huu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
I saw some people placing their prayer requests in there.
Niliona watu wanaweka maombi yao hapa humu ndani.
And when they were putting them in,
Na walipokuwa wakiweka maombi mahitaji yao,
they took time to search where they are.
walichukua muda wa kujifikiria na kujitafuta wajue wako wapi.
And they said, Lord, this year,
Na wakasema, Mungu, mwaka huu,
this is a year that I want to work hard.
huu ni mwaka ambao nataka nifanye kazi sana.
And as I work hard,
Na ninapokuwa nikifanya kazi sana, napata baraka.
I want your blessings. And here it is.
Na hii hapa naleta.
I'm asking it from you.
Ninakuomba kutoka kwako. Wanaweka.
Hallelujah.
Haleluya.
Sometimes also,
Wakati mwingine pia
if you are struggling with one thing,
kama kuna kitu kimoja kinakusumbua,
maybe it's one thing that you know it's a struggle in your spirit.
labda ni kitu ambacho unajua kinakupa shida sana kwenye moyo wako,
And maybe it's sexual immorality.
labda unajua ni dhambi ya uzinzi, labda ni ubaya tu.
And maybe you know it's wickedness. You may think it's covetousness.
Unaweza ukadhani kwamba ni
Covetousness, we talked about it. Coveting, desiring things that are not yours.
Hada.
Hada.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
So sometimes you may be like that.
Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukawa hivyo.
Or maybe you struggle with backbiting.
Labda unasumbuliwa na mambo ya husuda.
Maybe just hate God's way.
Labda unamchukia, ufuati njia ya Mungu.
Or maybe you're just a violent person.
Labda wewe ni mtu mbaya tu, mtu wa maugomvi tu.
Or maybe you're just a proud person.
Labda wewe ni mtu wa kujisifia tu.
Or maybe you feel boastful.
Labda wewe ni mtu ambaye unajivuna kila wakati.
Or maybe you just like crafting evil things.
Labda ni mtu unapenda tu kutengeneza mambo mabaya.
Or maybe you're just disobedient to your parents.
Labda wewe ni mtu ambaye huwatii wazazi wako.
Or maybe you are undiscerning.
Labda wewe ni mtu ambaye hutaki suluhu.
Undiscerning, you know what that means?
Unajua maana ya mtu ambaye hutaki kujishusha?
What does that mean in Swahili, my brother?
Kutotaka kujishusha, hutaki kushuka chini. Undescending, right?
Undiscerning. A person who is not able to see good and wrong, who doesn't assess what is good and what is wrong.
Mtu ambaye, okay, mtu ambaye hawezi akajua kati ya zuri au baya.
Everything that happens, even though it's wrong,
Yaani kila chochote ambacho kinakutokea kwako hata kama ni kibaya, wewe unashiriki tu.
they're part of it. They support it.
Unakikubalisha, unakubaliana nacho tu.
Amen, amen, amen.
Unasema ame, ame, ame.
When you know that, you know this is not good,
Lakini unajua kabisa hicho kitu sio kizuri.
you can't discern.
Usiwe mtu wa namna hiyo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Untrustworthy.
Mtu ambaye huaminiki.
Maybe you struggle with that.
Labda unasumbuliwa na hicho kitu.
You are a person who cannot be trusted.
Labda ni mtu labda ambaye huwezi ukaaminiwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unloving.
Mtu ambaye huna upendo.
You cannot love anybody.
Huwezi ukampenda mtu yoyote.
You struggle to love even your husband.
Unapata shida hata kumpenda mume wako.
You even struggle to love your children.
Unapata shida hata kuwapenda watoto wako.
You even struggle to love your neighbor.
Unapata shida hata kumpenda jirani yako.
You don't love anything.
Upendi kitu chochote.
You don't love anyone.
Umpendi mtu yoyote.
You don't care about anyone.
Hujali kuhusu chochote.
Unforgiving.
Mtu ambaye husamehi.
You cannot forgive anybody.
Huwezi ukamsamehe mtu.
Anybody messes up with you.
Kila mtu ambaye anakukosea, hata leo,
And even today, you may still be carrying a grudge of someone who made an offense at you.
labda hata leo bado umebeba hasira na uchungu ya wale watu ambao wamekukosea, na unasema moyoni mwako, huyu mtu sitamsamehe milele.
And you say in your heart, this person, I will never forgive them. As long as I live, I will never forgive them.
Kadiri ninavyoishi sitamsamehe.
You are a person who is unforgiving.
Wewe
You are a person who is unforgiving.
ni mtu ambaye husamehi.
You decide in your heart that I'm going to take this to the grave.
Umeshaamua moyoni mwako kwamba nitaondoka na hii hasira mpaka kaburini.
This is so hard.
Hiyo ni ngumu sana.
It is so difficult to live with.
Ni ngumu sana kuishi maisha namna hiyo.
There are people that live with that in their heart.
Kuna watu wanaishi na vitu vya roho za namna hiyo mioyoni mwao.
I want to tell you one thing.
Napenda nikwambie kitu.
The moment you forgive,
Pale utakapoamua kusamehe,
you will experience peace that you will never experience before.
utapata amani ambayo hujawahi kuipata katika maisha yako.
And Jesus Christ, through the Holy Spirit, can help you with that.
Na Yesu kwa kupitia Roho Mtakatifu anaweza kukusaidia na hiyo.
And merciful.
Mtu usiokuwa na rehema.
Hallelujah.
Haleluya.
Oh my God. Our God who is loving.
Mungu wetu ambaye ni Mungu wa upendo, ambaye ni Mungu wa mwaminifu, na Mungu wetu ambaye ni Mungu wa rehema.
Our God who is faithful. And our God who is merciful. And we see the mercies of God on the cross.
Na tulipokea ujumbe wa Mungu msalabani.
And we see the forgiveness of God on the cross.
Tulipokea msamaha wa Mungu msalabani
That's where we rest in there,
na tukapata pumziko pale katika imani yetu, kwa sababu alikuja chini kutusamehe dhambi zetu.
in our faith. Because he came down to forgive us of our sin. And if you have all these things,
Na kama una vitu hivi vyote,
sometimes also you need to bring these things and put them also in the box.
wakati mwingine unatakiwa uandike kama hivi vitu vinakusumbua, unaviandika chini, alafu unavileta mahitaji huko kwenye hili box, na kumwambia Mungu, mwaka huu nisaidie.
And say, Lord, this year, help me.
Hallelujah.
Haleluya.
I want to walk in faith.
Napenda nitembee na imani.
I'm telling you,
Nakwambia,
the day you will do that,
siku utakaoamua kufanya hivyo,
you will walk in tremendous faith that you have never experienced before.
utatembea katika imani ambayo hujawahi kuipata hata siku moja.
Oh my goodness. You will experience so much liberty,
Utajisikia uhuru wa ajabu, uhuru wa ajabu katika Bwana.
so much freedom in the Lord. Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. So Paul declares,
Kwa hiyo Paulo akasema,
if you read Romans chapter 1,
ukisoma Warumi sura ya kwanza, anasema hapa
he is declaring here about how we get our faith,
jinsi gani tunaweza tukapata imani yetu, jinsi tunavyoweza kupata msamaha.
how we get our repentance. And if you read, from verse 1,
Na ukianza kuanzia mstari wa kwanza
it says, Paul, a bond servant of Jesus Christ,
inasema Paulo mtumwa wa Kristo Yesu,
called to be an apostle,
aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri injili ya Mungu, aliyetengwa kwa ajili ya injili ya Mungu ambayo aliahidi kwa kabla
separated to the gospel of God. Separated to the gospel of God, which he promised before through his prophets
kupitia kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu kuhusiana habari ya mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu, aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili na kudhihirishwa na kuweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya nguvu kulingana
in the Holy Scriptures concerning his Son, Jesus Christ, our Lord, who was born of the seed of David according to the flesh, and declared to be the Son of God with power according to the Spirit of holiness
na Roho wa Mungu wa utakatifu kwa ufufuo wa wafu kwa wafu.
by the resurrection from the dead. Now hear what he says in verse 5.
Sasa sikia anaposema katika mstari wa 5, ambaye katika yeye tulipokea
Through him we have received Neema. I'm glad Neema is here today.
grace, kwamba kuna neema iko hapa leo.
Hallelujah.
Haleluya.
And apostleship.
Na utume.
Now hear this.
Hebu sikia hapa.
He says an apostleship.
Na utume kwa ajili gani?
For what? For obedience.
Kwa ajili ya kutii.
For obedience.
Kwa utii.
What is obedience?
Nini maana ya utii?
Obedience is that when you hear what God requires you to do,
Utii ni kwamba pale unaposikia Mungu anakuambia unachotakiwa kufanya, unasikiliza na unafanya.
you listen and you do it. Hallelujah.
Haleluya.
Metanoia,
Ametanoa inamaanisha kusikiliza
it means to listen and begin to have a change of mind
na kuanza kubadili akili yako na kubadili mapendeleo yako.
and a change of will. It is a doing well
Ni kufanya vyema ambapo vinahitaji kutenda kwetu.
that requires action. So it says, for obedience to what?
Anasema kwa kutii,
For obedience to what, my brother?
kwa kujitiisha. Kwa nini?
For obedience to faith
Kwa kujitiisha kwa imani.
among all nations. For the obedience to the faith
Kujitiisha kwa imani
among all nations for his name.
ndani ya mataifa yote kwa ajili ya jina lake.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
That's what we're talking about.
Ndivyo tunavyozungumzia, hivi ndivyo tunavyovizungumzia.
We do not want to be a church that is left out.
Hatutaki kuwa kama kanisa ambalo limebaki nje.
As we are worshiping in this place,
Tunapokuwa tukiabudu ndani hapa,
we realize our journey.
tunaifahamu safari yetu.
We realize who we are.
Tunajijua sisi ni nani.
And we realize where we are going.
Tunajua kwamba tunaenda wapi.
And we're saying, God, God, help us that we also can have the obedience to listen to your word
Na tunasema Mungu, Mungu tusaidie kwamba ili kwamba na sisi tuwe na utii wa kusikiliza neno lako,
so that we can leave everything
ili kwamba tuache kila kitu, kila ambacho kinataka kutuharibu.
that wants to destroy us. Hallelujah.
Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah. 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 As I look in the Word of God, you know what?
Napo tukiangalia neno la Mungu, unajua ninafurahia
I'm very excited with what God is teaching us,
kile ambacho Mungu anatufundisha, kile ambacho Mungu anatuonyesha.
with what God is showing us. If you look in Hebrews 10,
Ukiangalia kitabu cha Waebrania sura ya 10,
on verse 22, I just want you to read 22.
Waibrania 10:22 inasema, na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyuziwa mioyo, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa kwa miili tumeoshwa miili kwa maji safi.
What does it say? Read 23 again.
Na tulishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, kwa maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri.
Hallelujah. Can you read 25, 24, 25, 26?
25 inasema, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na tuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi.
What does 26 say?
Maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi.
May we stand up in the presence of God.
Tafadhali tusimame katika uwepo wa Mungu.
This was the word of God today.
Hili lilikuwa ni neno la Mungu leo.
You have read what God is saying.
Nimesikia vile ambavyo Mungu anasema.
God is calling his church to be a church.
Mungu analiita kanisa lake liwe kanisa.
Hallelujah.
Haleluya.
He's saying, draw near to him
Anasema kwamba tumkaribie yeye tukiwa na moyo wa kweli, tukiwa tuna uhakika zaidi, tukiwa tumejaa na uhakika wa imani kwamba huyu Yesu ambaye ameanzisha kazi nzuri ndani yetu ataiendeleza
with a true heart, full of assurance, full of assurance of faith that this Jesus who started a good work in us will carry it on until the day of Jesus Christ.
mpaka siku ya Yesu Kristo.
You are God's workmanship,
Mungu ambaye anafanya kazi ndani yetu alitengeneza kazi njema ndani yetu.
created unto good works. You are the church of God.
Wewe ni kanisa la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
This is what he's saying here.
Hivi ndivyo anavyosema hapa.
He's saying, let us hold fast
Anasema na tushikilie
to the confession of our hope.
katika kushikilia imani yetu, katika kukiri wa imani yetu, kwamba tunapokuwa pamoja
The confession of our hope. So when we come together, we confess that Jesus is Lord.
tunakiri kwamba Mungu Yesu ni Bwana.
Let no one take Jesus out of your life.
Usikubali mtu yoyote amchukue Yesu kutoka moyoni mwa maishani mwako.
Everything that you do.
Kila kitu unachofanya, kuna baadhi watakuja watasema Yesu sio mwana wa Mungu.
Some will come and say, Jesus Christ is not the Son of God. But I want to tell you, continue to say Jesus.
Lakini napenda nikwambie, aendelea kusema Yesu, endelea kulikiri jina lake.
Continue to confess his name. That is the faith that we have been given.
Hiyo ni imani ambayo tumepewa.
Do not waver,
Usitikisike, lakini endelea.
but continue on to that. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Continue to call on his name.
Endelea kuliita jina lake.
That is our hope.
Hiyo ndio tumaini letu, bila kutikisika,
Without wavering. For him who promised,
kwa sababu yeye aliyeahidi, Biblia inasema yeye ni mwaminifu.
the Bible says he is faithful. It will come to pass.
Itakuja na itafika.
And 24 says, and let us consider one another.
Mstari wa 24 inasema, na tuchukuliane sisi kwa sisi.
Hallelujah.
Haleluya.
Consider one another.
Na tukaangaliane sisi kwa sisi.
You know what? I was encouraged today
Unajua kitu gani kilichonifariji leo?
when I saw Mother Lukogo and Mother Mieba coming to dance.
Nilipomwona Mama Lukogo na Mama Mieba wanakuja hapa mbele kucheza.
That's what the Bible is saying here.
Hivi ndivyo Biblia inavyosema.
Hallelujah.
Haleluya.
It says, consider one another
Inasema na tuangaliane sisi kwa sisi ili kwamba tuweze kuweza kunyanyua upendo na kazi njema.
in order to stir up love and good works. Hallelujah.
Haleluya.
That's what you stir.
Hivi ndivyo tunavyoweza kunyanyua, kuchanganya.
You stir that in each other.
Tunakuwa tunazidi kusisitiza.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't stir up anything that is not love.
Usinyanyue kitu chochote kile ambacho sio upendo, lakini
But stir that which is edifying for one another.
tunyanyue vile ambavyo vinaweza kutusaidia kunyanyuana kati yetu sisi kwa sisi.
Hallelujah.
Haleluya.
When we come together, did you hear the testimony?
Tunapokuja pamoja, umesikia shuhuda hapa,
He had carried it for many years.
ambayo shuhuda ameubeba kwa miaka mingi, lakini leo akasema, lakini Mungu
But today, he was saying, but God spared my life.
aliokoa maisha yangu.
But
Lakini Mungu aliokoa maisha yangu, na ninaweza kusimama hapa leo kukuambia kwamba Mungu ni mwema.
spared my life. And I can stand here today to tell you that He is good. He is steering.
Yeye
He is steering. You know what steering is?
unajua kama vile wakati mtu unapika unachanganya.
When you are making chima, if you are making,
Unapokuwa unatengeneza ugali, unaona unapotengeneza ugali unakuwa unauzungusha zungusha.
yes, yeah, you go like this. You see the mothers going like this.
Unaona wamama wanazungusha zungusha.
Hallelujah.
Haleluya.
They are mixing it.
Wanauchanganya.
Hallelujah.
Haleluya.
You steer that
Hapo ndipo unafanya hiyo, ndio kitendo cha wanaposema kustia kati yetu sisi kwa sisi, kwa Kiswahili sijui wanasemaje.
in each other. When you go to be with another,
Unapoenda kuwa pamoja na mwenzio, unasema kaka yangu na ufariji moyo wangu, ninapenda ninapokuona, ninapokuona kanisani, moyo wangu unamsifu Mungu.
say, my brother, you encourage my soul. I love to see you. When I see you at church, my heart glorifies God. Hallelujah.
Haleluya.
You steer the good in each other.
Unachanyua yale yaliyo mema kati yetu.
And the Bible says in 25 as we are finishing,
Na Biblia inasema katika mstari wa 25 tunamaliza,
not forsaking
na wala tusiache,
the assembling of ourselves.
kukusanyika pamoja.
Hallelujah.
Haleluya.
COVID-19, it wants to separate people.
COVID-19 ilitaka kuwatenganisha watu, kwamba makanisa yafungwe, kwamba makanisa yasiabudu.
That churches may close. That churches may not worship. Hallelujah.
Haleluya.
But the Bible here is saying, do not forsake the assembly of ourselves together.
Lakini Biblia hapa inasema usiache kukusanyika pamoja pamoja
It is as it is the manner of some,
kama ilivyo desturi ya wengine, lakini tuonyane pamoja, na zaidi zaidi
but exhorting one another, and so much the more as you see the day approaching.
tunavyoiona siku inavyozidi kukaribia.
The day is approaching.
Siku inakaribia.
Hallelujah.
Haleluya.
We don't know when, but we know the day is approaching.
Hatujui ni lini, lakini tunajua siku inakaribia.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Maybe you did not put a prayer request in here.
Labda hujaweka maombi yako humu ndani,
Today I just want it to be between you and God.
lakini napenda leo iwe kati yako wewe na Mungu.
Where you are.
Popote pale ulipo, tukiimba wimbo huu, napenda uchukue wakati huu ufikirie mahali ulipo.
As we are singing this song, I just want you to take a moment to think about where you are. Where are you with God?
Uko wapi wewe na Mungu?
Have you repented before God?
Je, umetubu mbele za Mungu?
Have you asked God to forgive you?
Je, umemwomba Mungu akusamehe?
Hallelujah.
Haleluya.
If you need the forgiveness of God, I want you to come here.
Kama unahitaji msamaha wa Mungu, naomba uje hapa mbele.
Only those that are saying, today,
Kwa wale tu wanaosema leo nataka kubadilika, nataka Mungu awe maishani mwangu, awe ndio mwanzo wa maisha yangu.
I want to change. I want God to be in my life, to be the center of my life. Let us sing hallelujah.
Tuombe, tuimbe
Let us close our eyes before God today.
Funge macho yetu mbele za Mungu.
If there's something that you want God to help you with,
Kama kuna jambo ambalo unapenda Mungu akusaidie, uliposimama pale ulipo, nyosha mikono yako juu.
as you're standing where you are, just raise up your hand. We are going to pray today that God will give you the courage, that God will give you the strength.
Tutaenda kuomba leo ili kwamba Mungu akupe moyo, ili kwamba Mungu akupatie nguvu.
This is not about anybody else.
Hii sio ya mtu mwingine yoyote, lakini hii ni kati yako wewe na Mungu.
This is between you and God. So, Father God, in the name of Jesus, pray for yourself as well.
Haleluya, Mungu Baba. Jiombee mbele za wewe binafsi.
Pray for yourself as well.
Fungua kinywa chako ujiombee mwenyewe mbele za Mungu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Begin to pray.
Anza kuomba.
Begin to pray.
Anza kuomba.
Hallelujah.
Haleluya.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Father, these are your people.
Baba, hawa ni watu wako.
These are your people, Lord.
Hawa ni watu wako Baba.
Lord, I pray in the name of Jesus.
Baba, naomba katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
There are things, Almighty God, that you told your disciples that only these things can only come out through fasting and prayer.
Kuna mambo Mungu Baba ambayo umeambia watumishi wako kwamba vitu hivi vitatoka tu katika kufunga na kuomba.
So, Father, we pray today in the name of Jesus.
Kwa hiyo Baba, tunaomba leo katika jina la Yesu.
Oh, Lord Almighty God, where we fell short, where we fall short, your power can come in for us to help us, Almighty God, to help your people, Almighty God, that there can be a change, that there can be a transformation.
Ee Mungu Baba mwenye nguvu, wewe Mungu uliyepanda mbegu, wewe ni Mungu nguvu zako zikashuka mbele yetu kutusaidia Baba, kutusaidia watu wako Mungu, kwamba waweze kubadilika, kwamba waweze kubadilika Baba, nakuomba Mungu, jengwa na msingi kanisa ambalo limejengwa mwamba.
Lord, I pray, Almighty God, a solid foundation, a house that is built upon a rock. Father, when the rains come, it will not tremble.
Ee Mungu Baba, katika jina la Yesu.
Oh, in the name of Jesus, strengthen your people, Lord.
Haleluya, katika jina la Yesu.
Cover your people, God.
Ee Mungu Baba, wape watu wako Bwana.
Hallelujah. Give them your spirit.
Ee Mungu Baba, wape nguvu, wape katika nguvu, nguvu yako Baba, katika jina la Yesu.
Give them your life. Give them your courage. Give them your strength, Almighty God. In the name of Jesus. Hallelujah. Oh, yes, Lord.
Haleluya.
Yes, Lord. Let's sing, let's sing. Let's sing it. Let's sing it. Let's sing it. Come on. Sing it. There are people that are not content in life.
Kuna watu ambao hawatosheki katika maisha yao.
Whatever they have,
Kwa chochote wanachokuwa nacho, wanataka kingine zaidi.
they want something extra. They don't see any good in others anymore.
Hawawezi kaona jambo zuri kwa watu wengine hata kidogo.
They wish they could be those people.
Wanatamani wangekuwa ni hao watu.
But remember what I told you the other day.
Unakumbuka nilichokwambia siku za nyuma?
People must be encouraged when they see you.
Watu wanapaswa watiwe moyo wanapokuona.
People must be encouraged in your presence.
Watu wanapaswa wafarijike wanapokuona wewe.
Whenever people see you, they must be happy because you are around.
Watu wanapokuona wewe lazima wafurahi kwamba sababu uko pamoja nao.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
There are some people when they come around,
Kuna watu ambao wanapotokea sehemu unaanza kujisikia huzuni ndani yako.
you start feeling sad inside you. Why? It's because you know who they are.
Kwa nini? Kwa sababu unawafahamu jinsi walivyo.
Every good thing that happens to you, they can't celebrate with you.
Kila jambo zuri linalotokea kwako hawawezi wakafurahia, hawawezi wakawa na furaha pamoja na wewe.
They cannot be joyful with you. They wish it was them.
Wanatamani kingekuwa chao,
They always wishing it had happened to them.
wanatamani kingekuwa kinatokea kwao tu.
You cannot live like that.
Huwezi ukaishi maisha ya namna hiyo, lakini uwe mtu ambaye unapenda,
But you must be a person who is loving, who can be joyful with others, and be an encourager.
ambaye unafurahia pamoja na wenzao, unakuwa mtu wa kuwafariji wenzio.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
I want to tell you of my grandmother.
Na Napenda nikwambie kuhusu bibi yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
My grandmother.
Bibi yangu namuita bibi bibi.
I called her my grandmother. Even though she was from my wife's side, she was the mother that gave birth to my wife's mother.
Hata wale ambao kutoka upande wa mke wangu, alikuwa ni mama ambaye alimzaa mama wa mke wangu.
She really encouraged my heart.
Aliweza kuufariji moyo wangu, alifariji nafsi yangu.
She encouraged my soul. Every time we would drive to the village and we knew where she was living, that
Wakati mwingi tulikuwa tukienda kijijini tukijua alipokuwa anaishi kwamba
she deserved better.
alikuwa anastahili zaidi.
Hallelujah.
Haleluya.
But each time we arrived in the car and we were driving into the household, she was old.
Lakini kila wakati tukifika pale na gari, tulikuwa tukiendesha tukifika kwenye nyumba, alikuwa ni mzee.
She was old.
Alikuwa ni mzee.
It was difficult for her to walk.
Ilikuwa ni vigumu kwa yeye kutembea.
She was old, hallelujah.
Alikuwa ni mzee.
But when she saw the car coming in, she would stand up where she was.
Lakini akiona gari inakuja, alikuwa ana stand up, anasimama na ataanza kucheza.
And she would start dancing. And she would dance.
Na alikuwa anacheza, anacheza anapotupokea tukiingia nyumbani kwake.
She would dance as she received us into the household. And it encouraged my heart.
Unajua, iliufariji sana moyo wangu.
I would see that,
Nilikuwa nikikaa chini
and my heart would be encouraged.
na moyo wangu ulikuwa unainuliwa.
And I would see that, the blessings that she has,
Nilikuwa nikiona kwamba zile baraka alizokuwa nazo alikuwa anatubariki.
she is blessing us already. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. She was not excited because we brought her some food.
Alikuwa hafurahi, alikuwa anafurahi sio kwa sababu tumemletea chakula,
But she understood that it is good to be remembered.
alikuwa anakumbuka ni vizuri kukumbukwa.
She understood that it is good to see life coming back.
Alikuwa anaelewa ni vizuri kuona maisha yanarudi kwake.
Jesus is happy for everyone who exercises metanoia.
Yesu anafurahi kwa kila mmoja ambayo anapiga kelele kwa ajili ya ujio wake.
Everyone who turns around and says, I'm leaving everything.
Kwa yeyote ambaye anageuka na kusema nayaacha yote, yale ubaya wote mimi nauacha nyuma.
All this wickedness I'm leaving behind. The church of God must leave every wickedness.
Kanisa la Mungu linapaswa kuacha ubaya wote.
The church of God must not have any backbiters.
Kanisa la Mungu linapaswa lisiwe na watu wanaoumana umana.
Do you know what a backbiter is?
Unajua nini maana ya kuumana umana?
Is someone who goes behind people
Ni mtu anakuja nyuma, anaenda nyuma za watu na kuanza
and goes, they destroy others.
wanawaharibu watu wengine.
When you're busy at your house sleeping, they are busy going around saying wrong things about others.
Wewe ukiwa nyumbani kwako labda umelala, wanaanza kuzunguka nyumba kwa nyumba, wanaanza kuongea mauongo juu yako.
Jesus is saying, repent, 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 repent.
Yesu anasema tubu, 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 tubu.
This is a year of faith.
Huu ni mwaka wa imani, ni mwaka wa imani,
A year of faith is leaving everything.
ni kuacha kila kitu, kila kitu.
Everything. Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. In the year of faith, you are saying, God, I want to come as I am.
Ni mwaka wa imani kwa ndani ya Mungu. Nasema nataka kuja kama nilivyo, nisaidie Mungu, nibadilishe moyo wangu, nibadilishe nafsi yangu, nibadilishe njia zangu, ili kwamba niwe pamoja na wewe, ili kwamba nikufurahie wewe katika kuabudu.
Help me, God. Change my heart. Change my spirit. Change my ways so that I can be present with you. So that I can enjoy you in fellowship. Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. When I think about these things,
Ninapofikiria haya mambo,
I see how much God loves us.
naona ni jinsi gani Mungu anapotupenda.
In the middle of everything that is happening in the world,
Ndani ya mambo yote mnayoona yanatokea hapa duniani, tunasikia,
I'm hearing, like I told you that, we are on a different journey with everybody else.
tulikwambia kwamba tuko katika safari ya tofauti na wengine wote.
There are churches that have been in America for so many years.
Kuna makanisa ambayo yako Marekani miaka mingi,
And you hear them say that this is a year of greatness.
na unasikia wanasema huu ni mwaka wa mambo makuu.
Hallelujah.
Haleluya.
And you think you can connect with that and say, it's a year of greatness.
Unadhani kwamba unaweza na wewe ikakuingia na wewe ukajiunga kwamba huu ni mwaka wa mambo makuu.
What greatness are you talking about?
Hivi ni ukuu gani tunaozungumzia?
Sometimes you may not know, you may not realize.
Kuna wakati mwingine unaweza usielewe.
Do not be a person who just, like I told you, don't run everywhere.
Usiwe ni mtu ambaye unakimbilia tu kila sehemu.
Understand where you are
Elewa mahali ambapo ulipo na anza kujenga kutokea pale.
and start building from there. Hallelujah.
Haleluya.
Know what is going around you.
Elewa kinachokuzunguka, kaa chini, msikilize Mungu na mruhusu Mungu azungumze na wewe.
Sit down. Listen to God. And allow God to tell you. Hallelujah.
Haleluya.
Then you can surely know
Na utajua kwa uhakika
what God wants you to do this year.
Mungu anachotaka ufanye mwaka huu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
I saw some people placing their prayer requests in there.
Niliona watu wanaweka maombi yao hapa humu ndani.
And when they were putting them in,
Na walipokuwa wakiweka maombi mahitaji yao,
they took time to search where they are.
walichukua muda wa kujifikiria na kujitafuta wajue wako wapi.
And they said, Lord, this year,
Na wakasema, Mungu, mwaka huu,
this is a year that I want to work hard.
huu ni mwaka ambao nataka nifanye kazi sana.
And as I work hard,
Na ninapokuwa nikifanya kazi sana, napata baraka.
I want your blessings. And here it is.
Na hii hapa naleta.
I'm asking it from you.
Ninakuomba kutoka kwako. Wanaweka.
Hallelujah.
Haleluya.
Sometimes also,
Wakati mwingine pia
if you are struggling with one thing,
kama kuna kitu kimoja kinakusumbua,
maybe it's one thing that you know it's a struggle in your spirit.
labda ni kitu ambacho unajua kinakupa shida sana kwenye moyo wako,
And you know maybe it's sexual immorality.
labda unajua ni dhambi ya uzinzi, labda ni ubaya tu,
And maybe you know it's wickedness. You may think it's covetousness.
unaweza ukadhani kwamba ni
Covetousness, we talked about it. Coveting, desiring things that are not yours. Hada.
hadaa.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
So sometimes you may be like that.
Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukawa hivyo,
Or maybe you struggle with backbiting.
labda unasumbuliwa na mambo ya husuda,
Maybe just hate God's way.
labda unamchukia, ufuati njia ya Mungu,
Or maybe you're just a violent person.
labda wewe ni mtu mbaya tu, mtu wa maugomvi tu,
Or maybe you're just a proud person.
labda wewe ni mtu wa kujisifia tu,
Or maybe you feel boastful.
labda wewe ni mtu ambaye unajivuna kila wakati,
Or maybe you just like crafting evil things.
labda ni mtu unapenda tu kutengeneza mambo mabaya,
Or maybe you're just disobedient to your parents.
labda wewe ni mtu ambaye huwatii wazazi wako,
Or maybe you are undiscerning.
labda wewe ni mtu ambaye hutaki suluhu.
Undiscerning, you know what that means?
Unajua maana ya mtu ambaye hutaki kujishusha?
What does that mean in Swahili, my brother?
Kutotaka kujishusha, hutaki kushuka chini, undescending, right?
Undiscerning. A person who is not able to see good and wrong, who doesn't assess what is good and what is wrong.
Mtu ambaye okay, maana mtu ambaye hawezi akajua kati ya zuri au baya.
Everything that happens, even though it's wrong,
Yaani kila chochote ambacho kinakutokea kwako hata kama ni kibaya, wewe unashiriki tu, unakikubalisha, unakubaliana nacho tu, unasema ame ame ame, lakini unajua kabisa hicho kitu sio kizuri.
they're part of it. They support it. Amen, amen, amen. When you know that, you know this is not good, you can't discern.
Usiwe mtu wa namna hiyo.
Hallelujah.
Haleluya.
Untrustworthy.
Mtu ambaye huaminiki, labda unasumbuliwa na hicho kitu, labda ni mtu labda ambaye huwezi ukaaminiwa.
Maybe you struggle with that. You are a person who cannot be trusted. Hallelujah.
Haleluya.
Unloving.
Mtu ambaye huna upendo, huwezi ukampenda mtu yoyote.
You cannot love anybody. You struggle to love even your husband.
Unapata shida hata kumpenda mume wako, unapata shida hata kuwapenda watoto wako,
You even struggle to love your children. You even struggle to love your neighbor.
unapata shida hata kumpenda jirani yako.
You don't love anything.
Umpendi kitu chochote, umpendi mtu yoyote, hujali kuhusu chochote.
You don't love anyone. You don't care about anyone. Unforgiving.
Mtu ambaye husamehi,
You cannot forgive anybody.
huwezi ukamsamehe mtu.
Anybody messes up with you,
Kila mtu ambaye anakukosea, hata leo,
and even today, you may still be carrying a grudge of someone who made an offense at you.
labda hata leo bado umebeba hasira na uchungu ya wale watu ambao wamekukosea, na unasema moyoni mwako, huyu mtu sitamsamehe milele,
And you say in your heart, this person, I will never forgive them. As long as I live, I will never forgive them.
kadiri ninavyoishi sitamsamehe.
Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, yes, Lord. Give him praise, give him praise. Give him praise, give him praise. Give him praise, give him praise. Give him praise. He is worthy to be praised. Worship him.
Baba, heshima zote ni zako na Baba, sifa zote ni zako na
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Wewe Mungu mwema.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna Mungu kama wewe Baba. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna mfalme kama wewe Baba wa rehema. Asante, asante Baba. Asante Baba.
Yes, Lord.
Asante Baba. Unatupenda Yesu Kristo. Tunakupenda wewe Mwokozi. Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Oh, give him a clap offering.
Piga makofi kwa Bwana Yesu.
Give him a clap offering.
Piga makofi kwa Bwana Yesu.
He is worthy to be praised. Now may the Lord bless you and keep you.
Na Mungu akubariki.
The Lord shine his face upon you, and the Lord lift up his face, his countenance upon thee, and give thee peace.
Amen.
You may go in the presence of the Lord.
Hallelujah.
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 May we continue to worship him.